القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة. والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Mmoja wenu asome Suratul Fajri, aanze alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad mpaka akome inna rabbaka labil mirsad. Anza mwanzo mpaka inna rabbaka labil mirsad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
فصب عليهم ربك سوط عذاب. صدق الله العظيم.
Umeacha moja. Shukran. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil awtad alladhina taghaw fil bilad فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kukutana siku ya leo, takriban wiki nzima kuanzia tukutane Jumapili iliyopita katika darsa hii ambayo tulianza rasmi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo walillahi alhamdu twarudi tena katika kuendelea kuizungumza na kuifasiri Suratul Fajri. Kabla ya kuifasiri Suratul Fajri, tukumbushe machache tuliyoyazungumza katika wiki iliyopita. Katika wiki iliyopita tulishiria kuwa Suratul Fajri ina takriban vipande visivyopungua 6 au 7. Tukasema mwanzo wa Suratul Fajri ukiangalia uslubi wake ni uslubun hadiun raqiqun. Tulisema uslubi wake ni uslubu uliotulia tena laini. Walfajri wa layalin ashr washaf'i walwatr wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Huu ni uslubi, tulisema ni uslubi laini sana, na ni uslubi ambao ndani yake una utulivu. Tukasema baadaye Suratul Fajri ikaja na uslubi mwingine, uslubi wa kuwazungumza watu waliotangulia, namna walivyokadhibisha mitumi mpaka kuangamizwa kwao na Mwenyezi Mungu, ambapo ndizo aya za leo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad, ambao tutawaeleza kina Firauni, kina hao, kina Adi, kina Thamud, wote tutakuja kuwaeleza, ambao mwisho Mwenyezi Mungu asema walifanya wingi uharibifu katika ardhi, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, kisha mwisho akamalizia kusema inna rabbaka labil mirsad. Uslubi wa tatu wa Suratul Fajri insha Allah ndio uslubi tutakaozungumza wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akitupa umri na uzima insha Allah. Tutazungumza uslubi wa Suratul Fajri kuzungumzia hali ya mwanadamu kiimani, akipata na akikosa. Mwanadamu kiimani, siku akiwa nacho mwanadamu huwa vipi, na siku akikosa mwanadamu huyu huyu huwa vipi. Hii insha Allah tutakuja kuiona wiki ijayo, na asalibi nyingine tutakuja kuziona katika wiki itakayokuja insha Allah. Leo tuingie katika hizi aya zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alam tara, nipe habari. Alam tara, je hukuona? Kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, vipi Mwenyezi Mungu amewafanyia Ad, Irama, Iram, dhati al-imadi, wenye vipia, au kitaka utafasiri dhati al-imadi, wenye majumba marefu, kama ikhtilafu ya mufassirina tutakayoizungumza.
Wa Thamud alladhina, na Thamudi ambao irama dhati al-imad allati, majumba marefu ambayo lam yukhlaq mithluha, hakujaumbwa mfano wake, fil biladi, katika miji. Wa Thamud alladhina, na Thamudi ambao jabu sakhra, wamelikata jiwe, bilwadi, wangwani. Wa Thamud alladhina, na Thamudi ambao jabu sakhra, wamelikata jiwe, bilwadi, wangwani. Wa Firauna, na Firaun, dhil autadi, mwenye vigingi. Wa Firauna, na Firaun, dhil autadi, mwenye vigingi. Alladhina, ambao kwamba twaghau, walivuka mipaka, fil biladi, katika miji. Fa aktharu, wakafanya wingi, fiha, ndani ya hiyo miji, alfasada, uharibifu. Fasabba alaihim, akamimina juu yao, rabbuka, mola wako, sauta adhab, kibati cha adhabu. Inna rabbaka, hakika mola wako, labil mirsad, ni mwenye kuvizia. Inna rabbaka, hakika mola wako, labil mirsad, ni mwenye kuvizia. Na tutaeleza hii maana ya kuvizia nini. Hii kuvizia ndio tafsiri ya Kiswahili aliyofasiri Muntakhab katika tafsiri yake labil mirsad, ameandika ni mwenye kuvizia, kisha akaandika yuwawavizia. Na tutakuja kueleza hii kuvizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwamaanisha nini katika aya kama hii. Hii tuliyoifasiri ni ile at-tafsiru al-ijmali, tafsiri kijumla. Aya zetu za leo itakuwa tukizungumza hapa. Sasa turudi katika hizi aya. Mwenyezi Mungu aliposema katika aya ya kwanza, alam tara. Tara ni fi'lu mudhari', fi'lu madhi yake ni raa. Tafsiri ya raa nini? Ameona. Kuona kulingamana na matumizi ya Qur'ani, kuona kuna kuona kwa macho na kuna kuona kwa moyo. Kulingana na matumizi ya nini? Ya Qur'ani, kuna kuona kwa macho na kuna kuona kwa moyo. Kuona kwa macho wanasema ni arru'yatul basariyya, ni haya macho yameona. Kuona kwa moyo maana yake ni kuitakidi. Kuona kwa moyo wanaita ni arru'yatul qalbiyya. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu ukiona kilima cha raa au ukiona fi'lu mudhari'i yake yara, au ukiona haswa hizi aya alam tara, alam tara, alam tara, hizi aya ukiziona kwenye Qur'ani lazima ujiulize hii inayozungumziwa hapa ni arru'yatul basariyya au ni arru'yatul qalbiyya? Je, ni kuona kwa macho au ni kuona kwa moyo? Ikiwa ni kuona kwa macho, ikiwa ni kuona kwa macho, raa yataka mafuulu mmoja tu. Ikiwa ni kuona kwa macho, raa yataka mafuulu wangapi? Yataka mafuulu mmoja ghaliban. Kama ni kuona kwa macho utasema raaitu samaa, raaitu as-samaa, nimeziona mbingu, khalas. Raaitu Muhammadan, nimemuona Muhammad. Ama ukisema raaitu Muhammadan yadhhabu, Hiyo jumla yake yadhhabu, jumla yake utaiangalia huko nyuma, ikiwa ni maarifa au ikiwa ni hal, au ikiwa ni nakira. Ikiwa ni maarifa, hiyo jumla ina mahali pake, na ikiwa iliyoko nyuma ni nakira, jumla vile vile ina mahali pake. Ikiwa iliyoko nyuma ni maarifa, ni jumla ya hali, na ikiwa iliyoko nyuma ni nakira, jumla huwa ni nati. Ikiwa fi'li ya raa ni ru'yatun qalbiyatun, huwa yataka mafuulu wawili. Yataka mafuulu wangapi? Wawili. Ikiwa ni ru'yatun qalbiyatun, utamwambia mwenzako raaitu darsa nafi'an. Raaitu darsa, nimeliona darasa lenye manufaa. Umeliona kwa macho au umelitakidi kwenye moyo wako kwamba hili darasa lina manufaa na wewe umeitakidi kwa moyo. Kwa hivyo raaitu darsa nafi'an ni mafuulu ya kwanza ni ad-darsa, mafuulu ya pili nafi'an. Ar-ru'yatu al-basariyya yataadda ila maf'ulin wahid, ar-ru'yatu al-qalbiyya yataadda ila maf'ulain. Ar-ru'yatu al-basariyya itataka mafuulu wawili ikiwa itaingiliwa na hamza. Ikiwa itaingiliwa na hamza, ukisema araitu zaidan as-sayyarata, araitu zaidan as-sayyarata, nimemuonyesha Zaidi gari. Na arru'yatul qalbiyya nayo pia ikiingiliwa na hamza, badala ya mafuulu wawili hutaka mafuulu watatu. Arru'yatul qalbiyya ikiingiliwa na hamza, badala ya mafuulu wawili hutaka mafuulu wangapi? Watatu. Utasema araitu Khalidan ad-darsa mufidan, araitu Khalidan ad-darsa mufidan. Khalidan ni mafuulu wa kwanza, ad-darsa ni mafuulu wa pili, mufidan ni mafuulu wa tatu. Nimezungumza hizi kaida kwa sababu tuzielewe ndani ya Qur'ani zitakarrika sana. Tumesema kwenye Qur'ani tuna ar-ru'yatul qalbiyya na tuna ar-ru'yatul basariyya. Kwa mfano huku nyuma tulisoma suratul Fil. Mwenyezi Mungu asema alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Lazima ujiulize, alam tara ile mtume aambiwa aone kwa macho au yuambiwa aitakidi? Ikiwa ni kwa macho ni arru'yatul basariyya, ikiwa ni kwa moyo ni arru'yatul, ikiwa ni kuitakidi ni arru'yatul qalbiyya. Huku nyuma tulisoma Mwenyezi Mungu amwambia mtume araaita alladhi yukadhibu biddin. Araaita ni arru'yatul basariyya au ni arru'yatul qalbiyya? Je, mtume anapoambiwa araaita alladhi yukadhibu biddin, yuambiwa muangalie kwa macho alladhi yukadhibu biddin, au yuambiwa aitakidi yule ambaye kwamba yukadhibu biddin fadhalika alladhi, mpaka mwisho. Sasa baada ya kuyazungumza haya kwamba kuna arru'yatul basariyya na arru'yatul qalbiyya, baada ya kuyazungumza haya tutakuja katika hii aya alam tara. Je, ni arru'yatul basariyya au ni arru'yatul qalbiyya? Mtume anapoambiwa alam tara, je, hukuona? Wanazuoni wasema hii ni arru'yatul qalbiyya. Ukisoma tafsiri ya Imam al-Qurtubi asema hii ni arru'yatul qalbiyya. Maana Mwenyezi Mungu amwambia mtume aitakidi, kwa sababu kama ni kuona kwa macho mtume hakuona. Hawa ni watu wameangamia zamani, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaelezwa aijue ile arru'yatu alqalbiyya. Mwenyezi Mungu asema alam tara, na arru'yatul qalbiyya mara nyingi tuliwasikia wazee wetu wakifasiri alam tara, nipe habari. Hawafasiri je, umeona? Wanasemaje? Alam tara, nipe habari, kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Na hamza iliyoko hapa alam tara, hamza si hamza ya kuuliza kwamba wangoja jawabu, ni hamza ya takriri. Na hamza inayofidisha takriri Istifhami inayofidisha takriri ndiyo hamza bora katika zile hamza za istifhami. Hamza bora katika hizo ni hamza inayofidisha takriri, ndiyo kama zile alam nashrah laka sadrak na mfano wake. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, alam tara, nipe habari, kaifa faala rabbuka, vipi amefanya Mola wako, biadin, kwa Ad Irama. Wanazuoni wametofautiana katika kueleza Iram. Iram ni jina la kabila, Iram ni jina la mji, Iram ni jina la mwanamume, Iram ni jina la mwanamke. Tofauti ni hizo. Kuna waliosema Iram ni jina la mwanamke ambaye ni mama yao. Kuna waliosema Iram ni jina la baba yao. Wengine wasema si baba ni babu. Wengine wasema Iram ni jina la kabila lao. Wengine wasema Iram ni jina la mji. Kwa sababu ya hizi ikhtilafu ambazo nimezitaja, wametofautiana katika irabu ya Iram. Wale tunaosoma kwenye Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, katika misafuni mkiangalia ad ina tanwini, si ndio? Alaysa kadhalik? Hii bi'adin kuwa na tanwini, hii ndiyo qiraa ya jumhur. Jumhurul ulamai wamesoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, wamesoma kwa nakira. Ukisoma kwa nakira utaifanya Iram ni badali ya Ad, au utaifanya Iram ni atfi bayani ya Ad. Utakapoifanya hivyo, ukifanya Iram ni badali ya Ad, au ukifanya Iram ni atfi bayani ya Ad, itakuwa tafsiri yake umeifanya Iram imma ni jina la kabila au ni jina la baba yao. Tukisoma kivipi? Bwana Idi, uko hapa na kuona waandika au nimekutupa mbali kidogo? Tumesema ukisoma kwa nini? Kwa tanwini. Tumesema tanwini ndio qira'atul jumhur. Wanazuoni wengi wale qura'ul Qur'ani wameisoma kwa tanwini. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Bi'ad yenyewe kuna tanwini mwisho, manake bi'adin, kisha irama. Ukisoma kwa namna hii kwa tanwini, umeifanya Iram imma ni atfi bayan au umeifanya nini? Ni badal. Ukifanya hivyo, tafsiri yako wewe uliyeifanya hii Iram kuwa ni badali au ni atfi bayan, ina maana Iram imma umeifanya ni jina la kabila, maana yake Irama, hilo kabila la Iram. Alam tara, nipe habari, kaifa faala rabbuka, vipi ameifanya Mola wako, biadin, kwa Ad, Irama, kabila la Iram. Au umeifanya Iram ni jina la baba yao, biadin Ad, Irama, huyo Iram. Hizo zote ni tafsiri. Ama ukitaka kuifanya kuwa huyo Iram ni mama yao, utaifanya biadi haina tanwini, utasoma alam tara kaifa faala rabbuka biada irama. Biada irama, umeifanya Iram, wakati huo utaifanya Iram itakuwa ni mudhafun ilaihi, lakini utaifanya ni jina nani? Ni jina la mama yao. Na Iram ni ismu alladhi la yansarif, walmani'u lahu min as-sarfi al-alamiyatu wa naam al-alamiyatu wal-ujma, walmani'u lahu min as-sarfi al-alamiyatu wal-ujma. Mwenyezi Mungu atuambie, alam tara, nipe habari, kaifa faala rabbuka, vipi amefanya Mola wako, biadin, kwa kina Adi Iram.
Kuna Ad, kwanza kabisa Ad, kabla hatujaeleza kina Iram. Ad ni kabila lililopita zamani. Kabila hili lasemekana lanasibishwa na Ad ibn Iram. Manake Ad ni mtoto, Iram ni baba. Kuna wanaosema Ad ni kabila ambalo lanasibishwa na Sam, mtoto wa Nabii Nuh. Nabii Nuh alayhi salam, ilipokuja ile gharqa, Nabii Nuh alikuwa na watoto wanne. Alikuwa na Kanaan, alikuwa na Sam, alikuwa na Ham, alikuwa na Yafath. Yule mnayesoma kwenye Qur'ani kwamba ameangamia, babake alipomwambia ingia kwenye jahazi utajihifadhi na maji, akamwambia saawi ila jabalin. Yule tunayemsoma kwenye Qur'ani ni Kanaan. Kanaan hakumwamini babake kuwa ni mtume. Katika mitihani aliyopata Nabii Nuhu, mtoto wake na mke wake hawakuamini kuwa, mtoto hakumwamini babake kuwa ni mtume na mke hakumwamini mumewe kuwa ni mtume, na Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Waliookoka na baba ni watoto watatu. Aliyeokoka ni Sam, ni Ham, ni Yafath. Na ile gharqa ya Nabii Nuhu ilienea dunia nzima, kwa kauli kubwa ya wanazuoni, ilienea dunia nzima. Ina maana vilikufa vitu vyote, vilivyosalimika ni vilivyokuwa katika jahazi ya Nabii Nuhu. Kwa hivyo binadamu baada ya Nabii Nuhu ilibidi tuendelee kupitia kwa watoto wa nani? Wa Nabii Nuhu. Na ndiyo Nabii Adam yuwaitwa baba wa kwanza wa binadamu. Nabii Nuhu huitwa baba ngapi? Wa pili wa binadamu, kwa sababu sisi sote wazungu, wa Afrika, wa Arabu, wa Hindi, sote ukifuata nasaba yetu huenda mpaka kwa mmoja kati ya watoto wa Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sasa wako waliosema kwamba hawa kina Aadin hawa ni watoto ambao nasaba yao ukifuata ni watoto wa Sam, ambao ni watoto wa Sam ibn Nuh, ambaye Nabii Nuh alayhi as-salatu wassalam. Na kauli ni nyingi katika masala haya kueleza kwamba kina Adi nani, lakini kwa ufupi Ad ni kabila lililokuweko zamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea mtumi ambaye ni Nabii Hudi alayhi salatu wassalam, na wakamkadhibisha mtumi kama aya zitakavyokuja mbele katika kueleza masala hayo. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Najmi, wa annahu ahlaka adan alula. Yasemekana Adi, hili kabila la Adi wako mara mbili. Kuna Adi wa kwanza na kuna Adi wa pili. Kuna Adi wa kwanza na Adi wa pili. Adi wa kwanza hawajulikani kihistoria. Adi wa kwanza hawajulikani kihistoria, yasemekana ni watu ambao kwamba wamepotea, hawajulikani. Adi wa pili ndio hawa ambao kwamba walikuwa wakiishi kwa sasa ni Yemen. Walikuwa wakiishi Yemen, sehemu ambayo kwamba inaitwa Ahqaf. Kwenye Qur'ani iko sura inaitwa Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf, wadhkur akha Adin idh andhara qaumahu bil ahqaf waqad khalat an-nudhur, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu asema, alam tara, nipe habari, kaifa faala rabbuka, vipi amefanya Mola wako, biadin, kwa Ad, Irama, kabila la Iram au Irama, hao Iram, dhatil imadi, wenye majumba marefu. Katika tafsiri al-Muntakhab amefasiri namna hiyo, asema ni watu ambao walikuwa wana majumba marefu, viumbe kama hawa. Wengine wamefasiri dhati al-imadi ni kuwa wao wenyewe walikuwa ni warefu.
Wao wenyewe walikuwa ni warefu. Sasa hapa tena baadhi ya mufassirina wakati ya maneno ambayo kwamba wanasema ni ghairu maqul, wakasema kina Adi ni watu ambao urefu wao, mtu ukimwangalia urefu wake ilikuwa ni dhiraa 500. Katika baadhi ya akwali ziko kwamba ni watu urefu wa mtu ni dhiraa ngapi? 500. Unajua dhiraa 500 vipi? Tena si dhiraa zetu, dhiraa ni hivi moja, dhiraa zao sasa moja, mbili mpaka ufike 500. Huyu mtu atakuwa urefu namna gani? Wengine wasema mtu mmoja alikuwa ana dhiraa 70. Yani waliopunguza kidogo wamefanya mtu ana dhiraa ngapi? Ana dhiraa 70. Namna watu walivyokuwa ni warefu na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa watu, alivyowapa nguvu watu kama hao. Lakini kauli za kwamba walikuwa ni warefu, wana dhiraa 500, wana dhiraa 70, hii kauli Ibn al-Arabi katika tafsiri yake asema ni kaulun batil. Nabii Adam kwa hadithi sahihi, Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa Nabii Adam alipoumbwa urefu wake ilikuwa ni dhiraa 60. Mtume Muhammad yasema inna Allaha khalaqa Adama tuluhu 60 dhira'an, Mwenyezi Mungu alimuumba Nabii Adam na urefu wa Nabii Adam ni dhiraa ngapi? Ni dhiraa 60. Kisha Mtume Muhammad akasema 60 dhira'an fil hawai. Kisha Mtume akasema falam yazal alkhalqu yanqusu ila al'an, viumbe kuanzia kwa Nabii Adam mpaka leo wapungua. Maana yake ni kuwa sisi hapa tulipo sisi ni warefu ukilinganisha na watakao kuja baada yetu, sisi ni warefu. Sisi ukitilinganisha na watakao waliotangulia sisi, sisi ni vifupi kwao. Yani lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua wazee waliotangulia, mababu na mababu na mababu na mababu, wakifufuka wakituona sisi watasema kwamba sisi sio mbegu yao, maanake wataona mbona vifupi vifupi hivi. Lakini na wao wakifufuliwa waliokuwa kabla yao, na wao pia wataonekana nini? Wafupi, kwa sababu viumbe waendelea kupungua kila siku, watu wapungua ufupi. Na sisi nimewaambia watakao kuja baada yetu wakiambiwa kulikuwa na mtu bana akiitwa fulani wa fulani, urefu wake ilikuwa ni futi 5, atasema bwana alikuwa mrefu hivi, futi 5 ni mrefu. Lakini kwa sababu wakati wao itakuwa mtu akiwa futi 5 alikuwa katika kitabu cha Guinness kwamba katika dunia nzima huyu ndiye nani? Ndiye mrefu. Ambapo waliotangulia huyu mtu wa futi 5 huyu ishi ni mbirikimo kwa wao. Sasa wale wanaosema ya kuwa Mwenyezi Mungu amewaumba wale walikuwa na dhiraa 500, la, kwamba walikuwa ni warefu, walikuwa ni warefu. Hili ni jambo halina mjadala. Nimezungumza mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotujalia kwa taufiki yake na baraka zake, alipotujalia tukasafiri na mwalimu wetu Mwenyezi Mungu amrahamu shekhe letu Alimamu Rahil, tukaenda Yemen kutembea na kufanya ziara na da'wa 2010. Niliambia kwamba tuliwahi kumzuru Nabii Hudi, huyu mtume Nabii Hudi huyu. Tuliwahi kuona hizo sehemu hizo Ahqafi, majabali. Kwa hivyo niliwaambia kaburi ya Nabii Hudi tulivyoiona ilikuwa si ndogo, ilikuwa ni ndefu.
سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
رب العالمين.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahumma waslihim thaba dhalik. Allahumma waslihim thaba dhalik.
تقبل منا انك انت السميع العليم.
Amin.
Amin.
اللهم سهل لنا بما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف.
Amin. Amin. Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
Ewe Mola, waambie kuna haki, waambie wako na utukufu wako wale utakulia mashehe wetu hapa, Mola bali wa peponi ya Rabbi.
Amin. Amin ya Rabb.
Na sisi yote tuko hapa tunakuabudu wewe na kushukuru wewe ya Rabbi, tukuomba ya Rabbi tusitiri na kila katika kufuata leo mema tuyafuate na yaliyo maovu tuyawache ya Rabbi.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb.
Tuingie peponi kwa rehema zake ya Rabbi alamin.
Amin.
Masahaba wote pamoja na masahaba na wetu peponi pema peponi ya Rabbi.
Amin. Amin, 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 amin.
Na waliotangulia wote ya Rabbi, waliotangulia wasamehe ya Rabbi, makosa wasamehe ya Rabbi, turudi katika mema ya Rabbi, utufungie miaka za mema na furaha njema ya Rabbi, kwa amani tukakaa tukaamka tumesalimika ya Rabbi.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Kwa uwezo wako, utukufu wako na rehema yako na baraka za mtume wako Muhammad.
Amin, amin. Alhamdulillah. Tuendelee na tafsiri baada ya kupata dua kutoka kwa mzee wetu. Irama hao Iram dhati al-imadi, wenye majumba marefu. Na tumesema tafsiri nyingine dhati al-imadi ni kwamba wao wenyewe walikuwa nani? Ni warefu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema allati, majumba ambayo lam yukhlaq, hakukuumbwa mithluha, mfano wake, fil biladi, katika miji. Allati lam yukhlaq mithluha, dhamiri itarudi kwa lile kabila. Ukitaka hii dhamiri utairejesha kwa kabila. Alam tara kaifa faala rabbuka biadin irama. Tumesema mojawapo ya tafsiri za Iram ni nini? Ni kabila. Kwa hivyo Iram allati lam yukhlaq mithluha, Mwenyezi Mungu hakuumba mfano wa kabila la Iram fil biladi, katika miji yote. Na ukitaka utasema hii dhamiri mithluha yarudi katika hii miji. Iram dhati al-imadi, hayo majumba marefu na miji yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba mfano wa miji kama hiyo kwa uzuri, kwa kupendeza. Na mwanadamu namna angaendelea hapo, mwanadamu aweza akafikiria akaona kwamba labda Qur'ani yazungumza urongo. Mwenyezi Mungu asema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hakujaumbwa mfano wa miji yao fil biladi, katika miji yote. Mtu atakwenda kusema na tunavyoona picha Amerika namna kulivyojengwa, au wacha hata huko Amerika, hii Nairobi tu namna ilivyojengwa, majumba mazuri, ukiangalia kwa juu namna ilivyopendeza, utanambia kwamba je, haya majumba ya hawa yetu ya Nairobi, majumba ya uzunguni, utasema si mazuri kama miji ya kina Ad. Naam, Mwenyezi Mungu asema tungayaona majumba ya haya ni mazuri, lakini majumba yale lam yukhlaq mithluha fil biladi, hakujaumbwa mfano wa miji hiyo kwa uzuri na kwa kupendeza. Na hapa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, kuelezwa kiswa. Amekitaja kiswa hichi al-Imam al-Qurtubi na amekitaja katika kitabu Al-Mustatraf. Kitabu kina mambo mengi kimeeleza. Pia ukisoma katika ajabu za miji pia kimeelezwa kiswa kama hichi. Kumeshikwa barua, kulipatikana barua imeandikwa hivi: ana Shaddad ibn Ad, mimi ndiye huyo Shaddad mtoto wa Ad, alladhi rafa'a al-imada, ambaye mimi niliangatisha yale majengo. Kitarikhi yasemekana kulikuwa na mfalme huyu Adi, huyu kwanza, huyu Adi ambaye tumemzungumza. Nafikiri nyuma nimewambia kwamba huyu Adi kuna wanaosema ni Adi ibn Iram, wengine wanasema ni Adi ambaye nasaba yake ndio kwa mtoto wa Nabii Nuh, tumelizungumza hilo. Yasemekana kwamba Adi alikuwa ni mfalme, Na Ad alikuwa na watoto wawili, mmoja akimuita Shadid, mmoja akimuita Shaddad. Mmoja ni Shadid, mmoja ni Shaddad. Na huyu bwana alikuwa amemiliki kila kitu. Alipokufa watoto wake ndio waliomiliki. Shadid akamiliki upande wake na Shaddad akamiliki upande wake. Aliyetangulia kufa ni Shadid. Shadid alipokufa, Shaddad akamiliki yeye, ikawa Shaddad amemiliki ile sehemu yake na amemiliki ile sehemu iliyokuwa imemilikiwa na ndugu yake. Shaddad akasikia watu wazungumza ya kwamba kuna pepo, hiyo pepo ndani kuna mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Akazisikia zile sifa za pepo namna zilivyo mzuri. Huyu bwana akasema, Shaddadi akasema, na mimi nitajenga mji ambao utakuwa mzuri kama hiyo pepo ambayo huyo mtume wetu alikuwa akitueleza, nitaujenga mji huo. Akawatuma wale wajenzi wake, wakaitembea dunia kutafuta mawe mazuri mazuri ya kujengea. Yakatafutwa mawe mpaka kukakamilika, kukajengwa mji ambao hakujaonekana mfano wake kwa uzuri hapa duniani. Wanasema wenyewe ni mji ambao ukiingia ndani utajihisi uko peponi. Mji ulipokamilika, wale wajenzi wakaenda kumwambia kwamba sasa mji uko tayari. Akatoka yeye na watu wake kwenda kuuingia huu mji auishi, yani kuwafahamisha watu kwamba si lazima uingoje pepo ya Mwenyezi Mungu, hata hapa hapa duniani pia tunao pepo yetu. Akatoka na watu, walipofika wataka kuuingia huo mji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Jibrili au akamwamrisha malaika, akawapigia ukelele wote wakaanguka wakafa, kuanzia mfalme na watu wake. Kisha Mwenyezi Mungu akauficha huo mji usionekane na mtu mwingine yoyote, kwa sababu huo ni mji ambao ni fitna. Katika hadithi imekuja kwamba mji huo utaonekana na katika ummati Muhammad, atakayepata bahati ya kuona huo mji ni mtu mmoja tu, ni mmoja katika masahaba aitwa Abdullahi ibn Qilabah al-Ansari. Ndiye mtu pekee ambaye ataweza kuona Mtume Muhammad katika hadithi Ka'b al-Ahbar, tuseme Mtume Ka'b al-Ahbar. Ka'b al-Ahbar ndiye aliyazungumza haya maneno. Siku moja Abdullah ibn Qilabah al-Ansari alimpoteza ngamia wake, akawa yumtafuta, akamtafuta, akamtafuta, akitahamaki ameingia katika huo mji, hajaona mfano wake. Akaokota okota baadhi ya vitu, akaokota baadhi ya mawe, akaokota vitu vya thamani thamani, akaviokota okota, akatoka navyo. Lakini kutoka ikawa yuangalia njia, yani nikirudi tena nitarudi na njia gani? Akaiangalia ile njia mpaka akahifadhi, ajua mimi nikirudi nitarudi na njia hii. Kisha huyo akaenda mpaka kwa Muawiya. Wakati huo Muawiya ndiye khalifa, ndiye Amirul Mu'minin. Akaenda akamueleza Muawiya, nimetembea, nimeona kadha kadha kadha. Akamueleza mpaka akamuonyesha ushahidi, nimechukua hichi na kukiangaliwa ni vitu vya thamani ajabu. Muawiya ibn Abi Sufyan, ili ahakikishe kwamba hii habari ni ya kweli, akamtumania salamu Ka'b al-Ahbar. Ka'b al-Ahbar ni Yahudi aliyesoma vitabu vya zamani, lakini alisilimu. Alisilimu na ni mmoja katika watu wakubwa kitarikhi. Akamwita Ka'b al-Ahbar, akamwambia Ka'b al-Ahbar, hebu nieleze kama kuna mji ambao sisi hatujauona. Ka'b al-Ahbar akamwambia ni kweli, kuna mji uliojengwa na Shaddad ibn Adi, mji kadhaa. Akamsifia ule mji, kisha akamwambia na katika huu ummatu Muhammad Kumeandikwa katika vitabu vya zamani kwamba huo mji hautaonekana na mtu mwingine ila utaonekana na mtu mmoja tu katika huu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atakayeuona mji huo akamwambia ni mtu ambaye ni mwekundu, kifupi kifupi hivi, katika hizi nyusi zake upande mmoja ana alama. Akiangaliwa Abdullah ibn Qilaba al-Ansari ni kifupi, ni mwekundu, na kwa nyusi zake hapa kuna nini? Kuna alama. Ndio Muawiya akakubali kwamba huyu ni kweli ameuona huo mji, na huo mji mpaka kesho uko, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuziba na macho ya binadamu hakuna atakayeuona, ila aliyefaulu kuuona ni huyu bwana mmoja tu ambaye ni Abdullah ibn Qilaba al-Ansari. Allati, ambayo kwamba lam yukhlaq, hakujaumbwa, mithluha, mfano wake, fil biladi, katika miji. Sasa hawa kina Adi tumesema ni watu ambao waliishi maeneo hayo. Mwenyezi Mungu aliwapelekea mtume akiitwa Hudi, na Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu nyingi. Miongoni mwa ushahidi wa nguvu zao, watu walikuwa hawahitaji kujenga majumba. Mtu akiwa mwenyewe amejiona ametosha, sasa yuwataka kuasisi familia yake, mtu alikuwa akaenda kwenye jabali tu, akilichonga lile jabali, akilitengeza vizuri, kisha akiingia ndani mwenyewe. Ili katika lile jabali ndani ametengeza, kuna sitting room, kuna kitchen, kuna mahali pa kulala mwenyewe, kuna chumba cha watoto. Jabali mtu alichonga, na sio kama leo watu huchonga kwa mashini. Wakati ule mtu achonga kwa nini? Watu akichonga kwa mkono, na mtu ulichonga jabali ikawa ni nyumba kabisa, na mtu yuishi ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mtume Hudi, wakamkadhibisha mtume wao alayhi salatu wassalam. Wa Thamud alladhina, tuingilie watu wengine. Mwenyezi Mungu asema wa Thamud alladhina, na Thamud ambao jabu sakhra, wamelikata jiwe bilwadi, wangwani. Sasa tuwazungumza watu wa Nabii Saleh. Thamud ni watu ambao mtume wao alikuwa akiitwa Saleh alayhi salatu wassalam, na hawa ni watu walikuwa wakiishi maeneo yaitwa Hijri. Na hawa kina Thamudi ambao mtume wao alikuwa ni Nabii Saleh, na hawa kina Adi ambao mtume wao alikuwa ni Nabii Hudi, wote waliishi kwenye ardhi ya Waarabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimwambia mtume masala haya na mtume yuko Maka, ni kwa sababu watu wa Maka walikuwa wajua kwamba kulikuwa na kina Adi, kulikuwa na kina Thamudi, walikuwa na mitume wao. Ndio Mwenyezi Mungu akawaeleza maneno kama haya, wa Thamud alladhina jabu. Jabu ni maana ya kukata, qata'u. Hata hii kanzu sina mfuko, huu mfuko wa Kiarabu, mfuko wa kanzu wa Kiarabu au mfuko wa suruali, jaibun. Shukran. Waitwa nini? Kwa nini umeitwa jaibun? Kwa sababu hii nguo imekatwa hii, kile kitambara kilikatwa ndio ukatolewa huu mfuko, ndio ukaitwa nini? Ukaitwa jaibun. Jabu sakhra, wamelikata jiwe, bilwadi, kwa wangwa. Na hawa wote ni watu walikuwa wana nguvu. Angalia Mwenyezi Mungu yuwazungumza kuhusu kina Adi. Kina Adi walikuwa wakisema man ashaddu minna quwwa, ni nani ambaye ana nguvu kuliko sisi? Mwenyezi Mungu amewazungumza kina hawa kina Thamudi, asema wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, walikuwa wakiyachonga majabali haswa, wakitengeza majumba, hali ya kuwa wenyewe ni amani wala hawana mushkili wowote. Kwa hivyo hawa watu sampuli mbili, kina Ad na kina Thamud, ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu nyingi, na Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa sababu ya kukadhibisha mitume wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Wakati yuenda Tabuk, Mtume wakati yuenda Tabuk, katika barabara ilikuwa ni muhimu, ni hakuna namna atapitia kwa wale ile ardhi ya kina Thamudi walioangamizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika ile sehemu aliwaambia maswahaba, asri'u, tembeeni haraka haraka, fa innakum biwadin mal'un, mko katika sehemu, katika wangu ambao umelaaniwa. Kwa hivyo hapa tumesoma watu sampuli ngapi? Mbili katika walioangamizwa. Tumewasoma kina Adi na tumewasoma kina Thamud. Thamud ni wale ambao walitaka muujiza. Nabii Saleh alipokuja akawapa dawa, wale mabwana wakamwambia Nabii Saleh, ukitaka tukuamini tuletee muujiza. Muujiza gani? Wakamwambia katika lile jabali tunataka kuchomoze ngamia. Tuliona jabali limepasuka lenyewe, tuone ngamia ametokeza. Nabii Saleh akainua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu, jabali likapasuka, ngamia akatokeza. Na kabla ya ngamia kutokea akawapa masharti. Maji nyinyi mtakunywa siku moja, siku ya pili ni ya nani? Ni ya ngamia. Wale mabwana walipomwona ngamia wametokeza, wakamwambia mtume wao, tunataka sasa unga mahali pale mahali papasuke, huyu ngamia awe na mtoto, ili pia kutokea na mtoto wake. Nabii Saleh akainua mikono, jabali likapasuka, kukatoka mtoto wa ngamia. Ikawa ngamia mama na mtoto wake wenyewe hulisha manyasi. Ile siku ambayo maji si yao, hawaendi mtoni kunywa maji. Lakini siku ya pili wale watu wa Nabii Saleh ni lazima wateke maji waweke kabisa, kwa sababu siku ya pili ngamia na mtoto wake wakimaliza kula huenda wakanywa maji tu, ni siku yao hiyo. Mwanzo walikubali kuifuata hii sharti, kisha baadaye sharti ikawashinda, wakaona kwa nini maji maji yetu, mji mji wetu, tuwekewe sharti? Wakasema haiwezekani. Kukajitokeza watu 9 katika wao, wakasema kabla ya kumuangamia kwanza tuanzeni na Nabii Saleh. Wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Tulieleza masala haya katika Ramadhani tulipokuwa tukifasiri idh ba'atha ashqaha. Wakamuotea Nabii Saleh usiku wamuue, lakini Mwenyezi Mungu akamuokoa. Lengo lao ilikuwa ni wamuue usiku, kisha asubuhi watu wakiwa Nabii Saleh ameuliwa, watu waseme hatujui nani amemuua. Mwenyezi Mungu akamuokoa mtume. Siku ya pili wakaona maadamu Saleh hatukumpata, wacha tumuue ngamia. Mwenyezi Mungu asema idh ba'atha ashqaha, akaondoka ule muovu wao zaidi. Tulisema nani katika Ramadhani? Tulisema jina lake nani? Tulisema aitwa Qudar ibn Salif. Qudar ibn Salif huyo ndiye akaenda akamdunga ule ngamia, akamchinja ule ngamia. Nabii Saleh akamwambia, maadamu mshamchinja ngamia na mwanawe, na wapa siku tatu, Mwenyezi Mungu atawaangamiza siku tatu. Bali mabwana akasema, he wallah, wacha tuangamie siku ya kwanza, siku ya pili. Ilipofika siku ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta upepo, upepo ambao haupeperushi watu, upepo ambao wang'oa mpaka majumba. Yasemekana walipouona upepo wazidi kuwa mkali, wengine walikimbilia sehemu za mashimo. Mtu huingia kwenye shimo akabakisha shingo. Sasa upepo utaingia chini ya shimo, lakini kwa sababu upepo ulikuwa hauna si wa kawaida, ule upepo ulikuwa ukiingia shimo ukimtekua mtu ukimtolea juu, alafu upepo ukimrusha. Hiyo ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Wa Fir'auna, na Fir'aun dhil autadi, mwenye vigingi. Wa Fir'auna, na Fir'aun dhil autadi, mwenye vigingi. Ni nini maana ya autadi?
Kuna kauli inayosema autad ni vigingi ambavyo Firauni alivitengeza maalumu kuwaadhibia wanaomuasi. Ni vipia amevitengeza maalumu kuwaadhibu wale waliokuwa wakienda kinyume na mipangilio yake. Katika vipia hivyo ndivyo vipia alivyoadhibiwa Asia. Firauni alikuwa na mke akiitwa Asia. Mama Asia alipomwamini Nabii Musa alimwadhibu katika hivyo vipia. Vipia hivyo ndivyo vinavyosemekana alimuadhibu yule mwanamke ambaye ni Mashita. Masoma katika Mi'raji, yule binti ya Firauni wakati wachanwa nyele na yule mtana nyele shanua likaanguka, yule akasema bismillah taisa Firaun, akamuuliza awalaka rabbun ghairu abi, na baba isiyo kwa babangu? Akamwambia rabbi wa rabbuka Allah. Yule akamuuliza aw ukhbiru bidhalika abi, nimwambie baba? Akamwambia mwambie. Akaenda akamuuliza Firauni, akamwa kumwadhibu yule mama. Wanavyosema wanasema alimwadhibu katika hivyo vipia. Kwa hivyo kwa tafsiri hii al-autad ni vipia makhsus vilivyotengezwa au ni vigingi makhsus vilivyotengezwa, kazi yake ni kuwaadhibu waliokuwa wakimuasi nani? Firaun. Kuna kauli nyingine inayosema al-autad si vigingi, al-autad ni wale waliokuwa wakimsaidia Firaun. Firauni, Karuni, Haman, jeshi lake, wale wapambe waliokuwa wakimtilia nguvu, hawa ndio waliokuwa ni vigingi. Kwa sababu mtu akitawali mahali hawezi kutawali mpaka awe ana watu wanaomtilia nguvu katika utawala wake. Huwezi kwenda mahali ukatawali kama hakuna watu wanaokutilia nguvu katika nini? Katika utawala wako. Firaun alikuwa na wanaomtilia nguvu katika utawala. Hao waliokuwa wakimtilia nguvu katika utawala, Qur'ani imewaita nini? Imeita autad. Yani Firauni ambaye alikuwa ana autad, ana vigingi, ana watu waliokuwa wakimsaidia katika kudhulumu watu na kuyafanya yale waliokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu asema alladhina, ambao kwamba twaghau, wamevuka mipaka, fil biladi, katika miji. Alladhina ismul ishara hairudi kwa Firauni dhil autadi peke yake. Alladhina yarudi kwa Ad, yarudi kwa Thamud, yarudi kwa Firaun. Wote watatu Mwenyezi Mungu amesema alladhina, ambao kwamba. Kwa hivyo alladhina tumesema sio mtu, sio Firauni peke yake. Alladhina ni ismul mausuli, lakini wanaozungumziwa ni wote waliotangulia. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad wa thamud alladhina wa fir'auna dhil autadi. Hawa wote makundi sampuli tatu, Mwenyezi Mungu asema twaghau. Twaghau ni kuvuka mipaka. Twagha bimaana tajawaza alhadda. Mtu akivuka mipaka huambiwa nini Kiarabu? Huambiwa twagha. Na ndio kwenye Qur'ani ile iliyokuja inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jariya, yale maji yalipovuka mipaka, yalipovuka ile mipaka yake, Mwenyezi Mungu asema hamalnakum, tuliwabeba nyinyi fil jariya. Alladhina, ambao taghau, walivuka mipaka, fil biladi, katika miji, fa aktharu fiha alfasad, wakakithirisha katika hiyo miji alfasada, uharibifu. Fa aktharu, wakakithirisha, fiha, katika hiyo miji, alfasada, uharibifu. Nani waliokithirisha uharibifu? Ni kina Adi, ni kina Thamudi na nani? Na Firaun. Hawa wote walikithirisha uharibifu, na hakuna uharibifu mkubwa zaidi ya kuwapinga mitumi na zaidi ya kuipinga la ilaha illa Allah. Hakuna uharibifu mkubwa zaidi kuliko kuipinga la ilaha illa Allah na kuliko kuwapinga nani? Kuwapinga mitume alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu asema fasabba alaihim, akamimina juu yao rabbuka, Mola wako mlezi, sauta adhab, kibati cha adhabu. Ni nini maana ya Mwenyezi Mungu akamimina juu yao kibati cha adhabu? As-sautu sisi twafasiri kikoto, si ndio? Kwa tafsiri nyingine hicho kibati. Zamani ilikuwa kitu kikubwa anachoadhibiwa nacho mtu ni kikoto zamani, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitumia kikoto katika aya hii kuonyesha ya kwamba aliwaadhibu kupitia nini? Kupitia kikoto au kupitia kibati. Wengine katika tafsiri wasema satwa yasutu sautan, satwa yasutu sautan ni kuchanganyika hii nyama na damu. Nyama na damu zikichanganyika utasema ni satwa yasutu. Kwa hivyo mtu akichapwa na kikoto, kile kikoto kimeita sauti kwa sababu mtu akichapwa nacho ule uchungu huchanganyika kuanzia ngozi, nyama mpaka nini? Mpaka damu. Na hii katika mashairi ya Kiarabu imezungumziwa zaidi. Na kuna kauli nyingine, fasubba alaihim rabbuka sauta adhab, manake aliwaadhibu adhabu tofauti tofauti. Wamesema sawita ni kitu ambacho kwamba ni mukhtalifa, kimekhalifiana. Zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza kuthibitisha ile adhabu ambayo amewaadhibu nayo mabwana kama hawa. Mwenyezi Mungu akamalizia kusema inna rabbaka, hakika Mola wako, labil mirsad, ni mwenye kuvizia. Kuvizia maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awangojea hawa mabwana kwenda kuwaadhibu. Kuvizia ni kumngojea mtu, ni kama kutumia lugha ya kumuotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewavizia hawa mabwana kwenda kuwaangamiza. Na mmoja katika wanazuoni wa Kisaudia alipoifasiri inna rabbaka labil mirsad, asema kwa lugha fupi inna rabbaka labil mirsad, utasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuona. Lolote ambalo walifanya ukataka kumuasi Mwenyezi Mungu, jua kwa Mwenyezi Mungu yuwakuona na Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Na lolote ambalo kwamba wataka kulifanya, ujue kuwa Mwenyezi Mungu uko katika milki yake na uko katika maangalizi yake wakati wote. Mwenyezi Mungu inshallah akitaka atakuadhibu. Nataraji ndugu zangu, hizi ndizo aya ambazo tumejaribu kupita nazo kwa njia ya haraka haraka, na Jumapili ijayo Mwenyezi Mungu akipenda tutaanza na hizi aya, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Tutaenda mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwezesha. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atubarikie tupate baraka ya Qur'an. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe utamu wa Qur'an. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.